Hii ndiyo Kahama Jimbo.
Manispaa
Mnasemaje? Mnasemaje?
wakiwa ndani ya gwaride, wakiwa wamependeza. Jamani, kanda yetu ni wengi sana.
Naam, kikosi bado kinazidi kuingia, hatujaisha bado. Yaani tuko wengi kama nyuki, bado tunazidi kuingia, hatujaisha.
Tunaomba Master Guide waje nyuma hapa ya Kibweta. Master Guide waje nyuma ya Kibweta. Tunaomba Master Guide nyuma ya Kibweta.
Sisi wavumbuzi. Tuimbe.
Tuombe kutano lote, tusimame kwa heshima, tusimame na taadhima. Master, mwende mwa control yule dada mumcontrol. Jamani, yani mkikaa tu huko eti wajiendeshe, tunafeli.
Tufumbe macho tuombe. Asante Mungu kwa ulinzi wako, tunashukuru umekuwa pamoja nasi. Masaa tunapoanza kwa programu zetu, kuwa pamoja nasi, tuongoze, tulinde katika Yesu Kristo. Amina. Sisi wavumbuzi, tuimbe. Wavumbuzi nyumbani na mbali, sisi wavumbuzi, twashinda daima kuwa waaminifu kama Yesu siku zote. Sisi wavumbuzi, tuwatafuta njia shujaa. Tuimbe. Watumishi wa Mungu na tuwaaminifu kwa pole kweli na safi, ujumbe kwa ulimwengu, kweli uwe kwa huru. Yesu mfalme ozi arudi tena. Tuimbe. Watu wote kwa heshima tukae tusikize program.
Tufumbe macho tuombe. Haleluya, haleluya. Baba Mungu mtakatifu, tazama masaa haya tunapoanza kwenda kuanza programu yetu, katulinde ili Baba Mungu tuweze kuelewa, ili watu wote waweze kujua kwamba yeye Yesu ni mwamba. Haleluya Baba Mungu wetu, ninasema katika jina la Yesu Kristo, amina.
Biti kwa wapi inaenda kuimba. Tunataka kurahisisha vitu.
Tumepewa karama na Mungu Baba, ili tuweze kuifanya kazi yake. Je, tunazitumiaje karama alizotupatia Bwana? Au tumechimbia chini kama aliyechimbia talanta? Tumepewa karama na Mungu Baba, ili tuweze kuifanya kazi yake. Je, tunazitumiaje karama alizotupatia Bwana? Au tumechimbia chini kama aliyechimbia talanta? Tufanyeni kazi yake Mungu aloagiza, ili ajipatie mavuno mengi shambani mwake. Twende nyumba kwa nyumba wote tugawe vitabu kwa watu, wasijasema kuwa hawakujua siku ajapo. Tufanyeni kazi yake Mungu aloagiza, ili ajipatie mavuno mengi shambani mwake. Twende nyumba kwa nyumba wote tugawe vitabu kwa watu, wasijasema kuwa hawakujua siku ajapo. Agizo lake Bwana ni kuhubiri Injili yake yote kwa kila mtu atakayeamini aweze batizwa kwa jina la Yesu, ili siku anaporudi sote tumlaki mawinguni. Agizo lake Bwana ni kuhubiri Injili yake yote kwa kila mtu atakayeamini aweze batizwa kwa jina la Yesu, ili siku anaporudi sote tumlaki mawinguni. Tufanyeni kazi yake Mungu aloagiza, ili ajipatie mavuno mengi shambani mwake. Twende nyumba kwa nyumba wote tugawe vitabu kwa watu, wasijasema kuwa hawakujua siku ajapo. Tufanyeni kazi yake Mungu aloagiza, ili ajipatie mavuno mengi shambani mwake. Twende nyumba kwa nyumba wote tugawe vitabu kwa watu, wasijasema kuwa hawakujua siku ajapo. Tufanyeni kazi yake Mungu aloagiza, ili ajipatie mavuno mengi shambani mwake. Twende nyumba kwa nyumba wote tugawe vitabu kwa watu, wasijasema kuwa hawakujua siku ajapo.
Jina la Bwana lihimidiwe. Mpaka leo kambi hili la huduma za vijana Nyamtondo Katoro. Kanda ya Kahama inaundwa na mitaa 11 ambayo ni Kahama Central, Nyasubi, Nyahanga, Kagongwa, Segese, Mseki, Ushetu, Majengo, Masaki, Shunu, pamoja na Buzwagi. Mwenyekiti wa kanda ya Kahama ni Mchungaji Godwin Lazaro Bitwaiki na mlezi wa idara ya vijana kanda ya Kahama ni Mchungaji Doto. Vijana waliosajiliwa katika vyama kwa ujumla wao ni wanachama wapatao 4267 kwa vyama vyote. Kanda hii ina jumla ya Master Guide 48 pamoja na Senior Youth Leader wapatao 7. Uinjilisti. Tumefanikiwa kufanya uinjilisti katika kanda yetu kwa njia ya mahubiri ya hadhara na mahubiri ya nyumba kwa nyumba, pia kupitia matendo ya huruma pamoja na michezo mbalimbali iliyoshirikisha jamii inayotuzunguka katika ukanda wetu wa Kahama. Mahubiri yaliyofanyika katika kanda ya Kahama ni kama ifuatavyo. Mtaa wa Shunu umefanya mahubiri mawili kwa mwaka 2024, mtaa wa Segese hubiri moja, mtaa wa Nyasubi hubiri moja, mtaa wa Masaki wao wamefanya hubiri moja lakini walikuwa na vituo viwili. Mtaa wa Ushetu walifanya mahubiri ya nyumba kwa nyumba. Mtaa wa Kagongwa hubiri moja, mtaa wa Majengo wao walifanya hubiri moja lakini wakiwa na vituo viwili. Mtaa wa Nyahanga wao walifanya hubiri moja. Katika mahubiri hayo watu waliomkiri Bwana kuwa Mwokozi wa maisha yao na wakabatizwa ni watu wapatao 159. Tulifanikiwa kugawa vitabu katika mahubiri hayo na vitabu hivyo ni vitabu 1592. Gharama zote zilizotumika katika mahubiri pamoja na ugawaji wa vitabu ni 7,827,800 bila senti. Mahubiri ya Kahama Net Event, vijana watafuta njia yani Pathfinder waliweza kushiriki kwa njia ya mapokezi ya kupokea viongozi mbalimbali kupitia mkutano huo mkubwa uliofanyika kwa kanda yetu. Pia waliweza kualika na kufanya maandamano katika manispaa yote ya Kahama. Ili uweze kutambua kwamba kanda ya Kahama iko wapi, kanda ya Kahama inapatikana mkoa wa Shinyanga katika manispaa ya Kahama. Sambamba na tukio la Kahama Net Event, tumefanikiwa kuwa na program za Sabato ya tatu kila mwezi katika makanisa yetu, na tumekuwa na vipindi mbalimbali katika Sabato hizo ambazo zimewafanya watu waweze kujifunza tuzo mbalimbali na kozi ya watafuta njia pamoja na wavumbuzi, lakini kozi ya msingi na fani mbalimbali kama ujasiriamali. Tumefanikiwa kufanya usafi katika mazingira ya maeneo ya kanisa la Kahama Central, lakini pia tulifanikiwa kutembelea hospitali ya manispaa Kahama, na jumla ya vijana waliofika katika matukio yote hayo walikuwa ni 235. Kanda ya Kahama inao Master Guides 45 pamoja na Senior Youth 7 kama nilivyotangulia kusema hapo awali. Katika kushiriki juma la maombi, vijana kanda ya Kahama yote wamefanikiwa kushiriki katika juma la maombi wakiungana na vijana wenzao ulimwenguni. Pia tumefanikiwa kushiriki katika tukio la Adventure Day pamoja na tukio la Pathfinder Day ambalo huadhimishwa kila Sabato ya tatu ya mwezi wa 9 kiulimwengu. Matendo ya huruma. Kanda ya Kahama tumefanikiwa kufanya matendo ya huruma mwezi Machi yaliyofanyika
Unachokifanya bila kufikiri mbele za Muumba ni hasara. Chakula ni kuchagua, kinywaji ni kuchagua, hata na kuonja uchague.
Wengine wanafundisha
Kila kitu ni halali, hata na tupanya nato ni kulamba, hata kolokolo nazo ni kulamba, hata na nguruwe nazo ni kulamba, hata na tupombe nato ni kulamba, hata tumjusi nato ni kulamba.
kolokolo na nguruwe na tupombe. Tumjusi. Ukimwambia mpendwa,
Kamata, hebu kamata kambwa uchinje, ukale tuyu akubali.
someni kwa.
Hayo yalifanyika mwezi wa tatu, na tulibahatika pia kutembelea vituo vya watoto yatima vilivyopo maeneo ya Dodoma katika manispaa ya Kahama, Nyasubi, Mwime, Kagongwa na kutoa msaada wa vitu mbalimbali au mahitaji muhimu. Thamani ya vitu vyote na mahitaji hayo ni 4,514,000. Tumefanikiwa kuchangia damu uniti 48 katika hospitali ya Nyasubi, Kagongwa na hospitali ya manispaa Kahama. Pia tumefanya usafi wa mazingira katika vituo hivyo na watu waliweza kubarikiwa kupitia matendo hayo. Bwana awabariki sana. Taaluma, tumefanikiwa kuendeleza madarasa kulingana na mtaala katika chama cha wavumbuzi, watafuta njia, mabalozi na vijana wakubwa. Na katika siku hizo madarasa hayo huendeshwa siku ya Jumapili, maana ndiyo maazimio ambayo tumeyaweka katika kanda yetu ya Kahama. Tumefanikiwa pia kuanzisha madarasa ya Master Guide mafunzoni pamoja na kiongozi mwandamizi, yani Senior Youth Leader. Kufikia kusudi la vijana, tumefanikiwa kuzindua klabu za vijana wajasiriamali na wanataaluma katika ngazi ya union, ikizinduliwa kwa mara ya kwanza katika kanda yetu ya Kahama katika kanisa la Kahama mjini pamoja na kanisa la Nyasubi. Lakini pia vijana au viongozi wa kanda ya Kahama tumefanikiwa kuwatembelea vijana katika biashara zao na kuwatia moyo ili kusudi waweze kuwa watoaji wazuri wa zaka na sadaka. Weekend camp au lale za vijana. Tumefanikiwa kuwa na weekend camp katika mitaa ya Buzwagi, Majengo, Shunu, Nyasubi na Mseki. Tumefanikiwa kufanya kambi la mtaa wa Segese mnamo mwezi wa 4 2024. Lakini pia kanda ya Kahama
Magonjwa mengi yatisha, njaa, vita pia vinatisha. Dunia ya leo ndugu, inashangaza, inashangaza. Magonjwa mengi yatisha, njaa, vita pia vinatisha. Ni nani basi anayeweza kutuponya kama siyo Yesu aliyekufa kwa ajili yetu? Ni nani basi anayeweza kutuponya kama siyo Yesu aliyekufa kwa ajili yetu? Watu wanaangamia, waangamia bila tumaini, wamesahau ya kwamba Yesu pekee ndiye tumaini. Watu wanaangamia, waangamia bila tumaini, wamesahau ya kwamba Yesu pekee ndiye tumaini. Ni nani basi anayeweza kutuponya kama siyo Yesu aliyekufa kwa ajili yetu? Ni nani basi anayeweza kutuponya kama siyo Yesu aliyekufa kwa ajili yetu? Ni nani basi anayeweza kutuponya kama siyo Yesu aliyekufa kwa ajili yetu? Ni nani basi anayeweza kutuponya kama siyo Yesu aliyekufa kwa ajili yetu?
Na katika sehemu moja nchi fulani, na tazama, palikuwa na mfalme mmoja, mfalme ambaye aliwachukia sana Waebrania, hasa Waebrania waliokuwa wakitoa neno la Mungu. Lakini siku moja mfalme alisikia habari za vijana wawili, vijana waliokuwa Waebrania. Vijana hao walikuwa wakihubiri habari za Yesu. Basi mfalme alipoingia ikulu asubuhi hiyo, mfalme akawaita askari wake na watumishi wake ikulu asubuhi hiyo.
Askari,
Askari wake walikuja kwa haraka tena wakiwa wanatembea, maana wameitwa na mfalme. Na walipofika kwa askari na mfalme akatoa oda akawaambia.
nendeni mtaani mkaniletea Waebrania wote wanaohubiri neno la Mungu, na mtakapowakamata mwalete kwangu.
Baada ya kutoa oda hiyo mfalme, askari wakatembea na kwenda katika mtaa mtaa kwa mtaa. Wakati huo mtaani walikuwepo vijana wawili. Vijana hao alikuwepo Paulo na Sila, na hapo hapo Paulo na Sila walikuwa wakihubiri habari njema ya kurudi kwa Yesu. Walihubiri sana vijana hao, wakizunguka taifa moja hadi taifa jingine wakahubiri. Lakini wakati wanahubiri, wakati huo askari nao walikuwa wakizunguka kuwatafuta vijana hao, na walipowapata basi waliwakamata na kuwaleta kwa mfalme. Mfalme akawaambia, watupeni gerezani haraka vijana hawa.
Vijana hawa watupeni gerezani sasa hivi.
Basi askari wakatembea wakawatupa gerezani na gereza likafungwa mara ile ile. Askari bila kuchelewa walilinda gereza lile, wakalinda gereza lile kwa muda. Ilikuwa mchana wakalinda, ikawa jioni wakalinda. Lakini pamoja na kulinda huku walikolinda, vijana hawa hawakuogopa, waliendelea kuimba. Hebu sikiliza nyimbo za Kristo vijana hawa walizoimba, wakiimba nyimbo katika gereza hilo, wakiomba. Ikawa jioni wakaomba, hawakuchoka wala hawakuogopa. Ikawa usiku sasa, vijana hao wakaendelea kuimba, wakaendelea kuimba. Vijana hao wanaimba, maana kwanza ni waongofu, hata nyimbo hawajui vizuri. Haleluya. Wakaimba, wakawa naomba, lakini usiku wa manane, usiku wa manane, wakati giza limetanda, walinzi walianza kusinzia taratibu. Tazama, walinzi wanasinzia, walinzi wakasinzia, wakasinzia, wakalala. Wakati wamelala, ikasikika sauti ya kishindo, sauti ya kishindo kabisa. Wakati usiku huo, sauti iliyokuwa ikiashiria nguvu fulani ambayo ilikuwa ni nguvu ambayo haikuwa ya kawaida. Sauti hiyo ilisikika usiku huo wakati walinzi wote wakiwa wamelala. Na wakati huo Paulo na Sila walikuwa wakiendelea kuimba, na tazama, wakiimba wanaomba, lakini walinzi nao wamesinzia, na sauti ilikuwa ikisikika kabisa, sauti ya mungurumo kama tetemeko, ambayo sauti hiyo ilisikika kabisa hapo. Wakati inasikika sauti hiyo,
Bado hamna.
ndipo sauti iliposikika kwa sauti kabisa, gereza lote likawa likafunguka. Wakati ule walinzi wakiwa wamelala, gereza likafunguka kama hivyo, likaanguka, na Paulo na Sila wakaanza kutazamana, je, tufanye nini? Tutoroke au tubaki?
Tubaki
Wakasema tubaki ili walinzi watukute.
ili walinzi waje watukute tumo ndani.
Haleluya. Na wakati huo kuna pambazuka, basi kuna pambazuka, wakati kuna pambazuka, walinzi wakaamka, wanashtuka na kukuta gereza lile liko wazi. Gereza liko wazi, na cha ajabu wakakuta vijana wao, wafungwa wao wamo. Wakashangaa sana na habari hiyo, Ndipo wakaamua kwenda moja kwa moja kupeleka habari zile kwa mfalme. Nao wakapeleka habari zile kwa mfalme moja kwa moja. Mfalme akastaajabishwa sana na habari hizo. Mfalme akashangaa, akamwambia vijana hawa basi ni wajasiri sana, hawaogopi, hakika Mungu wao ni Mungu wa kweli, watoeni ndani wawe huru kuanzia sasa, wakaendelea na kazi ya Yesu. Na vijana hao wakaenda kuwatoa, wakawatoa katika gereza lile. Kuanzia wakati ule gereza, vijana hao wakawa huru. Haleluya! Vijana hao wakawa huru, wakasema Bwana Mungu wetu ni Mungu wa kweli. Na wao kuanzia muda huo vijana hao wakawa huru. Sikiliza mwendelezo wa programu yetu, na ninaamini Bwana atakubariki. Haleluya.
Wito wetu leo kama walivyo mtu hata kafunga, lakini hawakuogopa. Nasi vijana wa NGBF tunapaswa kutembea na Yesu mahali popote tuendapo bila kuogopa.
Nasi vijana wa kanda ya Kahama tunasema, nasi tunasema, tunasema.
Kama kisa chetu kinavyosema, Paulo na Sila hawakuogopa. Nasi vijana, kama wito wetu unavyosema, twende na Yesu bila kuogopa.
Tutafuta machozi na Baba, shida zote hatutakumbuka, mambo yote yamekwisha pita, furaha hatutaiaga dunia. Tutafutwa machozi na Baba, shida zote hatutakumbuka, mambo yote yamekwisha pita, furaha hatutaiaga dunia. Huko mbinguni hakuna kuzeeka, ni kutawala na Mwokozi daima. Thawabu yetu tuliyoingojea tutapatiwa, vita tumevishinda. Huko mbinguni hakuna kuzeeka, ni kutawala na Mwokozi daima. Thawabu yetu tuliyoingojea tutapatiwa, vita tumevishinda. Tutafutwa machozi na Baba, shida zote hatutakumbuka, mambo yote yamekwisha pita, furaha hatutaiaga dunia. Tutafutwa machozi na Baba, shida zote hatutakumbuka, mambo yote yamekwisha pita, furaha hatutaiaga dunia.
Miili ya dhambi tabadilishwa, tutavalishwa mili ya kutokufa. Thamani yote tuliyoipoteza itarejeshwa, tuwashindi daima. Miili ya dhambi tabadilishwa, tutavalishwa mili ya kutokufa. Thamani yote tuliyoipoteza itarejeshwa, tuwashindi daima.
Machozi na Baba, shida zote hatutakumbuka, mambo yote yamekwisha pita, Ambapo furaha yangu yakamilika, niwepo hapo kila siku, nizungumze na Bwana. Nalipenda kanisa, kanisa langu, mahali ambapo furaha yangu yakamilika, niwepo hapo kila siku, nizungumze na Bwana. Mafundisho yote niyasikie, neno la Bwana linibadilishe, nikae nyumbani mwake kila siku, niimbe sifa kwa Bwana. Mafundisho yote niyasikie, neno la Bwana linibadilishe, nikae nyumbani mwake kila siku, niimbe sifa kwa Bwana. Waliochoka sana na kukata tamaa, walete kanisani miguuni pa Yesu, wapate farijiko halisi, wazungumze na Bwana. Waliochoka sana na kukata tamaa, walete kanisani miguuni pa Yesu, wapate farijiko halisi, wazungumze na Bwana. Mafundisho yote niyasikie, neno la Bwana linibadilishe, nikae nyumbani mwake kila siku, niimbe sifa kwa Bwana. Mafundisho yote niyasikie, neno la Bwana linibadilishe, nikae nyumbani mwake kila siku, niimbe sifa kwa Bwana. Mafundisho yote niyasikie, neno la Bwana linibadilishe, nikae nyumbani mwake kila siku, niimbe sifa kwa Bwana.
Ni wasi wote tufumbe macho tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa mianzo yote ya program hadi tunapoenda kuhitimisha sasa. Yale yote wana wako waliosikia yakaweze kuwasaidia katika maisha yao ya kiroho, lakini zaidi katufanye tukatumike kwa hiki tulichokitenda 2024, tukatende zaidi ya hapo kwa mwaka 2025. Na zaidi ya yote, sifa na shukrani zikakurudie wewe. Twaomba kwa imani kwa jina la Yesu, amen.
Ni matumaini yangu ya kwamba wewe uliyekuwa pamoja nasi, ulioko hapa katika viwanja vya Nyamtondo, lakini pia wewe unayetufuatilia kupitia channel yetu ya JHOPE Media, na imani ya kwamba umeweza kubarikiwa na programu zilizokuwa zikiendelea. Na wanaotoka mbele yetu ni vijana kutoka Kahama waliotuletea programu zao nzuri. Karibu tena kwa wakati mwingine kesho kwa ajili ya kuendelea na programu zingine. Bwana akubariki.